Hatimaye sasa Mwijaku anazidi kuzoea hali ambayo yuko nayo kwa hivi sasa, na Mwijaku amekuwa akishare nasi kila hatua ambayo saizi anaipitia kwenye maisha yake. Mwijaku hayupo tena pamoja na mke wake, lakini pia amekuwa akilalamika na kuonyesha kwamba anapitia katika nyakati ngumu sana, hata kushindwa kulala chumbani, na inafikia hatua saizi Mwijaku analala chini ya picha za mtoto wake pamoja na mke wake ambazo amezibandika ukutani zikiwa sebleni. Mwijaku saizi ana hali ngumu kweli kweli, na amekuwa pia akiomba msaada sana kuweza kusaidiwa na watu wa karibu kwa ajili ya kumwombea msamaha, lakini mwisho wa siku inaonekana kwamba bado hali si shwari kutokana na kile ambacho alichomfanyia mke wake. Bado hajaweza kuweka wazi kwamba amemfanya kitu gani, lakini kwa mujibu wa wambea mbalimbali, Maimatha Jesse anadai kwamba Mwijaku aliweza kufumaniwa na ndio jambo ambalo likamfanya mke wake kuweza kuondoka kabisa nyumbani. Sasa leo Mwijaku ameweza kutoa kali kweli kweli, ameweza kushare nasi clip ya video ikimuonyesha akiwa nyumbani kwake, tena akiwa anapika maharage. Sasa anasema kwamba mchuma janga hula na wakwao. Sasa leo hii anasema yeye yamemkuta, na ametoa pia somo kwa watu wengine ambao wapo kwenye ndoa kwamba ukitaka kuona nyumba kubwa, ukitaka kuona maisha bila mwanamke ni magumu, basi mwanamke aondoke ndani ya nyumba, utaona tabu ambayo unaipata. Anasema yeye Mwijaku si wa kukaa kuchambua maharage, lakini leo amemkuta na anachambua maharage, anayachemsha aive kisha aweze kuyaunga. Na pia ameenda mbali hata kuonyesha namna ambavyo anaosha vyombo, anasugua sufuria, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba hata sausage anakula ikiwa mbichi bila hata kupasha. Sasa Mwijaku anaonekana kabisa kwamba hayuko sawa kutokana na vile ambavyo anaonekana, japokuwa watu mbalimbali wameanza kusema kwamba Mwijaku ametumia ile jambo sasa kama kiki vile kwa ajili ya kuendeleza kuzungumziwa, lakini kwa vile vitu ambavyo anavifanya si vya kawaida. Juzi tu hapa aliweza kutoa kali nyingine kwa kuweza kumtongoza huduma kwa wateja, mdada ambaye alimpigia simu kwa namba ya 100 kwa ajili ya huduma kwa wateja, lakini mwisho siku akaanza kujielezea kwamba yeye yuko single. Akamuuliza pia yule mdada kwamba una mahusiano? Kama una mahusiano basi mimi nataka kukuoa. Lakini pia alivyokuwa Dubai alikuwa na posti wazungu na kudai kwamba bora hata aoe mzungu. Lakini usiku wa manane Mwijaku apati usingizi, amekuwa kiposti katika Insta story kuweza kuonyesha kabisa kwamba anapitia wakati mgumu, hata kuomba ushauri kwa watu ambao walishawahi kuumizwa ama kuachwa na wapenzi wao, walitumia mbinu gani ama njia gani zilizoweza kuwafanya wao kuweza kumove on. Lakini kwake anaonekana bado anapitia nyakati ngumu sana. Sasa kwa hili watu mbalimbali wanasema kwamba ni vizuri kwa yeye kuendelea kujifunza, lakini pia kwa haya yote ambayo yanaendelea, ina maana hata mke wake kwa jinsi ambavyo anaangalia basi ataweza kurudisha moyo nyuma na ataweza kumsamehe. Lakini inaonekana kwamba kwa kipindi hiki basi inabidi aendelee kuzoea hii hali. Katika caption ikaandika kwamba kuna kazi unajikuta unazijua bila kupenda, leo nachambua maharage bila kupenda. Haya ndo mambo ambayo kaweza kuyaandika Mwijaku. Sasa watu mbalimbali wamekuja kwenye comment hapa na kuanza kuandika, huku wengine wakimcheka na yeye akiwa anajibu baadhi ya comments kwa kusema kwamba jamani, msicheke, usela unaumiza kweli kweli. Mwingine naye kaandika kwamba umeachika na bado unanenepa, upo serious kabisa na muacho wewe. Mwingine naye kaandika kwamba ukute mkewe ameenda likizo na mtoto anachota akili zetu. Mwingine naye kaandika kwamba jamani, unapika maharage mwenyewe, Matias yuko wapi? Ama naye pia kaondoka. Mwingine naye kaandika kwamba Jakuboi, karibu sana kwenye chama letu la ubachela. Mwingine naye kaandika kwamba Alice mtoto wa Kichaga angekuwa hapo kila kitu kingekaa kiustaarabu. Kweli hayupo, naona hata mifagio imekaa shagarabagala. Mwingine naye kaandika kwamba du, na bado utanyoka kupiga usafi nyumba nzima, asee sio mchezo. Haya, mwingine naye kaandika kwamba ila kuachwa bwana, hapo unatia huruma ili uonewe huruma. Mwingine naye kaandika kwamba kichwa mvilingo, bachelor mwandamizi, pole sana. Mwingine naye kaandika kwamba mafagio jikoni, du, hapana, kwa kweli kweli huyu mtu nyie kaachwa sio kike. Mwingine naye kaandika kwamba mimi sijaachwa ndugu yangu, na mimi nikiachwa nitafanya kama anavyofanya Mwijaku.
Haya ndo baadhi ya mambo ambayo yanaendelea saizi Instagram. Mtazamo wako ni upi katika ile? Tuandikie maoni yako hapo chini. Kikubwa subscribe kwa mengine mengi zaidi.